Nitaongea kitu ya ukweli. Watu wa Nyansiongo wajui siasa. Asante. Kabla sijaingia kwa mada, Mr. Speaker, nitakuja kwa ofisi yako upange hawa wamama. Kuna kiongozi mwingine anataka kuwa development, wanataka mtu wa one term, sio two term, wanataka kuwa develop. Sasa sitaki president mbili ama women rep mbili. Kama ni women rep, women rep ni moja, na anapanga hao wamama, so mfanye hivi kidogo hata mimi na wewe. Asante. Sasa wacha niingie kwa siasa. Mr. Speaker, kitu ya kwanza mimi nitastumu, nataka kuongea kuhusu hii kitu yenye imefanyika Luanda. Mimi Mr. Speaker, kabla sijafika hapa nilikuwa naendesha pikipiki bodaboda na bibi yangu anakula, mama yangu anakula. Saa hii maaskari wametoka nje kuhangaisha watu wa kuendesha pikipiki hapo Luanda, na mimi nataka kuambia huyu OCPD wa Luanda,
Hizo ndio vitu recent bwana.
mimi naongea kwa Kenya, wewe mada gani?
Mada gani yako sawa?
Order.
Hizo ndio vitu zina affect Kenya.
Order, members.
Naongea kwa dakika yangu,
Order.
Iko sawa.
niko sawa?
Order, order.
Kwani mada zinaenda
Asante,
We, order.
asante.
Order, order, members.
Yes.
We, kulingana na sheria uwanga tunasema hata kama news imetoka leo, unanielewa? Huwezi ingia direct.
Direct.
Unaingia direct kwa mada.
Spika sasa,
Umenielewa?
Sasa watu wanakufa Luanda, ati niingie kwa mada.
Hiyo ndio sheria.
spika, watu wakufe.
Enda kwa mada.
Hiyo ni
Asante, asante.
recent news bwana.
Wewe gun bwana.
Oria.
Spika, tutaongelea bwana.
Asante, asante. Maskari wa Luanda tutawakujia. Bye, asante. Wacha niingie kwa mada. Mr. Speaker, mambo ya SHA sitaguza sana kwa sababu hata Ruto anajua pesa ya SHA iko kwa mfuko yake. Pesa ya SHA iko kwa mfuko yake, kwa sababu yeye anasema SHA na watu wetu wanakatwa katwa pesa, kama ule Mkisii amekonda saa hii, pesa yake Ruto anaweka kwa SHA na pesa inaweka kwa mfuko, anapeleka wapi? Huko mlimani. Wacha niende kwa mambo ya ugavana Nairobi. Bwana wewe Musuba ama Muganda, wewe huwezi panga Nairobi, hakuna kitu utapata hapa. Unaona wewe ati umewekwa sasa saa hii president ameruka Jalas kwa sababu Jalas alikuwa anatembea na goons. Sasa amechukua ati Mbadi apange Nairobi. Na Mbadi, Kiswahili yenye unasema sio ya Nairobi, ni ya huko Tanzania. Wewe huwezi kuwa gavana wa Nairobi kwa sababu hata huko Gladys alikupeleka mbio mpaka ukaanza kulilia Raila. Mbadi, wewe hakuna kazi yako ni rais. Rais. Saa hii umechukua wazee ati unawaongeleza pale Nairobi ati wazee Wajaluo saa hii wazee wako nyumbani wanachunga ng'ombe. Wenye wako hapa Nairobi walikuja kugojea pesa ya retirement na wakapata Ruto amekula hiyo pesa yote. Sasa Mbadi, utakuwa governor. Utakuwa governor. Ruto anakujaribu akiona wewe ni failure, saa hii ametupa Jalas. Saa hii ameingia kwa Mbadi, atatupa Mbadi, ataingia kwa nani? Huyu mwenye hajui kuongea, huyu bubu huyu. Wewe unamjua. Sitaki kumuongelesha. Mr. Speaker, hatutakubali. Hatutakubali kama sisi. Na mimi nataka niambie President William Samoei Ruto, mimi najua kuna pesa ya chama inastahili utupe. Na wakina Wanga walishakula yao hiyo 12 billion pea Orengo kama party leader apange Nairobi hapa. Mr. Speaker, sisi tunasema kitu yenye imeshika Mkenya, sio kitu yenye mtu anaongea tu hapa na munajua vizuri. Saa hii president analia ground sio mzuri, hata hapa Jacaranda sio mzuri na yeye sio mzuri, kwa sababu huyu mzee ndiye anamsupport huyu mzee, mtu mmoja Jacaranda mzima. Mr. Speaker, nikimalizia mimi nasema ya kwamba mambo ya daktari, mambo ya SHA Ni mbaya. Mimi sasa nikigonjeka nachukua ile dawa 40 naweka kwa meko najifunga hivi, alafu nimepona. Siwezi enda kwa hospitali. Asanteni sana, Mungu awabariki. Oh, mambo ya SHA sitaguza sana kwa sababu hata Ruto anajua pesa ya SHA iko kwa mfuko yake. Pesa ya SHA iko kwa mfuko yake, kwa sababu yeye anasema SHA na watu wetu wanakatwa katwa pesa, kama ule Mkisii amekonda sahihi, pesa yake Ruto anaweka kwa SHA na pesa inaweka kwa mfuko, anapeleka wapi? Huko mlimani. Wacha niende kwa mambo ya ugavana Nairobi. Bwana wewe Msuba ama Muganda, wewe huwezi panga Nairobi, hakuna kitu utapata hapa. Unaona wewe ati umewekwa sasa saa hii president ameruka Jalas kwa sababu Jalas alikuwa anatembea na goons. Sasa amechukua ati Mbadi apange Nairobi. Na Mbadi, Kiswahili yenye unasema sio ya Nairobi, ni ya huko Tanzania. Wewe huwezi kuwa gavana wa Nairobi kwa sababu hata huko Gladys alikupeleka mbio mpaka ukaanza kulilia Raila. Mbadi, wewe hakuna kazi yako ni rais. Rais. Saa hii umechukua wazee ati unawaongeleza pale Nairobi, ati wazee Wajaluo saa hii wazee wako nyumbani wanachunga ng'ombe. Wenye wanawake wenye wako hapa Nairobi walikuja kukojea pesa ya retirement na wakapata Ruto amekula hiyo pesa yote. Sasa Mbadi, utakuwa governor. Utakuwa governor. Ruto anakujaribu akiona wewe ni failure, saa hii ametupa Jalas. Saa hii ameingia kwa Mbadi, atatupa Mbadi, ataingia kwa nani? Huyu mwenye hajui kuongea, huyu bubu huyu. Wewe unamjua. Sitaki kumuongelesha. Mr. Speaker, hatutakubali. Hatutakubali kama sisi. Na mimi nataka niambie President William Samoei Ruto, mimi najua kuna pesa ya chama inastahili utupe. Na wakina Wanga walishakula yao hiyo 12 billion pea Orengo kama party leader apange Nairobi hapa. Mr. Speaker, sisi tunasema kitu yenye imeshika Mkenya, sio kitu yenye mtu anaongea tu hapa, na mnajua vizuri saa hii president analia ground sio mzuri, hata hapa Jacaranda sio mzuri, na yeye sio mzuri kwa sababu huyu mzee ndiye anamsupport huyu mzee, mtu mmoja Jacaranda mzima. Mr. Speaker, nikimalizia mimi nasema ya kwamba mambo ya daktari, mambo ya SHA ni mbaya. Mimi sasa nikigonjeka nachukua ile dawa 40 naweka kwa meko najifunga hivi, alafu nimepona. Siwezi enda kwa hospitali. Asanteni sana, Mungu awabariki.